Mheshimiwa Constantine John Kanyasu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninamshukuru Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri, ingawa hakuwa na takwimu kabisa kwenye eneo la madaktari, maana yake amekiri upungufu uliopo nilioutaja. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Geita inahudumia takriban wagonjwa 400 kila siku. Na mwaka jana wakati waziri wa afya amefanya ziara kwenye hospitali hiyo, aligundua kwamba mpaka wakati tunatoka kwenye budget tulikuwa bado tunaichukulia hospitali ya Geita kama hospitali ya wilaya, haikuwa kwenye hospitali za mkoa. Na ndiyo sababu mpaka leo pale tuna specialist mmoja ambaye ni surgeon, hatuna kabisa physiotherapy doctor, hatuna mtu wa mionzi, hatuna gynecologist, hatuna mtu wa usingizi, kwa sababu ilikuwa inachukuliwa kama hospitali ya Geita. Sasa swali langu, kwa kuwa tumeongeza vituo vingine vya Nyankumbu na Kasama, tumejenga theater kwa ajili ya upasuaji na kuna wataalamu wengi wamezagaa ambao wanaomba ajira, ni lini wizara italeta wataalamu wanaoweza kukidhi kiwango cha hospitali ya mkoa? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, katika hospitali yetu ya mkoa wa Geita ambapo nimesema hatuna wataalamu, tuna ujenzi wa hospitali ya mkoa. Baada ya kuchukua hospitali ya wilaya ambayo tulifanya kwa hospitali ya mkoa, tunajenga hospitali ya mkoa, lakini spidi ni ndogo. Ni nini kauli ya serikali ili kuifanya ile hospitali ya halmashauri irudi kwa wananchi na huduma ziweze kupungua gharama yake?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Kanyasu Constantine John, mbunge wa Geita Mjini kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza ilikuwa ni kuhusiana na idadi ya wataalamu. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, lazima nikiri katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita kuna changamoto kubwa sana madaktari bingwa, na hilo sisi tumeliona. Kama nilivyojibu katika swali langu la msingi ni kwamba tunaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya training ya kutosha madaktari bingwa, na pale watakapopatikana basi hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita tutaipa kipaumbele kuongeza idadi ya madaktari bingwa ili waweze kutoa huduma pale. Lakini swali lake lingine la pili ilikuwa inahusiana na kwa nini sasa serikali isiongeze mkono wake katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa na ile iliyokuwepo pale iweze kurudi kuwa hospitali ya wilaya. Naomba nimkumbushe Mheshimiwa mbunge ni kwamba mwishoni mwa mwaka jana serikali ilifanya maamuzi ya kuziondoa hospitali za rufaa za mkoa kutoka ngazi ya serikali za mitaa na kuzipeleka serikali kuu. Jukumu hilo sasa na sisi tumelipokea, tumekabidhiwa rasmi, na mimi nimwahidi tu Mheshimiwa mbunge sasa na sisi tutajielekeza nguvu zetu kuhakikisha kwamba tunazijenga na kuziboresha hospitali za rufaa za mkoa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.